Kidogo tu kabla tuweze kumpisha atakayekuwa ni mnenaji wa pili ambaye atakuja na kipindi cha familia, niweze kuleta baadhi ya jumbe ambazo zinazidi kuingia hapa kwetu tuweze kupata wale ambao ni watazamaji wetu. Namuona pale anaitwa Regan Odhiambo kutoka Ranen Conference, anasema kwamba nafuatilia sana. Nampata pale Thomas Gesora kutoka sehemu za Nyanchwa Kisikula, anasema kwamba nabarikiwa sana. Namuona pale pia Robi Winkista kutoka sehemu za Kegonga, anasema kwamba nafuatilia sana kwenye mtandao wa Pastor Musoba James. Vile vile namuona Stella Nchagwa kutoka sehemu za Igena Kehancha, anasema kwamba ni pamoja nanyi. Marwa John Paulson anasema kwamba nabarikiwa sana. Macklin Nchagwa pia anasema kwamba kutoka sehemu za Igena ni pamoja nanyi. Pia nampata pale anaitwa Hilary kutoka Awendo, nashukuru sana kwa mahubiri ambayo yamekwisha. Clinton Mwange kutoka sehemu za Nyagichenche anasema kwamba pia anazidi kufuatia. Tungependa kwamba watazamaji wetu wapendwa tuweze kuwakumbusha nambari zetu za hapa ambazo unaweza kututumia ujumbe, vile vile tutaweza kusoma.
Namba zetu tunazozipata kwenye mitandao kutoka Tanzania ni nyongeza 2557686118117. Mtandao wetu wa Kenya ni 0705096921. Mtandao wetu wa WhatsApp utatupata kwenye nyongeza 254714148 140 na mtazidi kubarikiwa.
Tungependa tukaribishe kipindi cha pili ambacho ni cha familia na kaya, na atakayekuwa akikipeperusha sio mwingine bali ni mchungaji Charles Bukwaya, mchungaji anayeingia. Karibu sana na nakutakia usikivu mwema.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kehancha Net Event 22, nuru katikati mwa giza. Bwana wabariki sana. Tunawakaribisha sana wale mlioko Tanzania, mlioko kule South Africa. Tunapata taarifa zenu njema. Tunaendelea kupata taarifa zilizo njema kwamba mnaendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana. Muda huo mnaotenga ni muda mzuri sana wa thamani kabisa. Hivyo basi na sisi tulioko hapa niwakaribishe tuombe, kisha tuanze kipindi chetu cha Kaya na Familia. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa upendo wako. Umetupatia nafasi na muda huu kwamba tuweze kujifunza kilicho chako katika maisha na mahusiano yetu ya ndoa. Katujalie tufahamu nini ulichokusudia katika maisha ya familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Somo la leo kama tulivyo alipatia kichwa cha somo chenye kichwa cha somo kinachosema malezi na makuzi ya watoto, malezi na makuzi ya watoto. Hivyo basi nikualike rafiki yangu mahali kule uliko, katika nchi yoyote, mkoa wote, kaunti yoyote, katika mwendelezo wa masomo. Jana tuliangalia namna iliyo bora ya kukazana mizizi. Tuliona mizizi ambayo kwa kweli imeshikilia ndoa zetu, haiwezi kutingishwa na vitu vyovyote vinavyoonekana katika dunia hii. Na kwa kweli tuliona mambo mengi, na leo tutakuwa tunaanza hatua moja. Hatua ya kwanza, na hii hatua nafikiri ni kwa ajili ya malezi yetu. Unajua, moja kati ya matatizo makubwa katika familia zetu ni watoto wetu. Wakati mwingine tumekuwa tukipokea taarifa kwa wazazi mnapokuwa mkieleza kwa viongozi wa kanisa kwamba watoto wamebadilika.
Sikilizeni wapendwa, watoto hawajabadilika isipokuwa ni sisi wazazi tumebadilika. Tunataka wao wanapoingia vizazi vya leo na sisi tunataka tutumie maisha ya kizamani. Inakuwa ni aina mbili ya maisha kati yao na sisi. Sasa katikati ya somo hili kuna mambo machache ya muhimu ya kuwatambua watoto katika malezi yao. Ndio. Malezi ni nini? Malezi ni nini? Ni kazi maalumu ya muda mrefu, na kwa kweli inatumika muda mrefu, si dakika moja wala sio siku mbili wala sio siku tatu. Inahitaji muda mrefu kutumia kumbadilisha mwanadamu mwingine kutoka katika wakati wa miaka michache akiwa bado ana umri mdogo mpaka kufikia katika ule umri wa miaka mikubwa. Tangu hii inajumuisha kuanzia pale anapokuwa bado mtoto mdogo. Hii tunapoanza malezi kwa kweli tunachukulia tu wakati mwingine kwa pale anapozaliwa. Hapana, mtoto analelewa kutoka tumboni, na ndivyo tunavyoona katika Biblia maelekezo ambapo wakati mzee baba yake na Samsoni alipewa maelekezo. Wako wengi ndani ya Biblia. Baba yake na Yohana Mbatizaji, maelekezo mengi yalitolewa kwa watumboni, walielekezwa. Yako mengi ambayo yamesemwa, lakini mojawapo ni moja ya matumizi ya vyakula. Mawasiliano, kuna malezi yanahitajika. Vyakula ni mojawapo. Wale mnaojua kusoma Biblia, wasomaji wa Biblia, mnatambua. Na madaktari wanatueleza matumizi ya pombe kwamba yasitumike kwa mtoto katika makuzi yake anavyokuwa kule ndani. Yako mengi. Uvaaji, hata uvaaji wa viatu, kuna maelekezo ya uvaaji wa viatu kina mama, wale kina mama, namna unapokuwa mjamzito kuna vile viatu virefu tunaelekezwa kule na madaktari wanatuelekeza uvaaji wa nguo zinazobana. Tunabadilisha, ndio maana wakina mama saa zile anapokuwa mjamzito anavaa zile nguo pana pana kidogo, ndefu kidogo, kwa ajili ya kuachia mwili wake ili kusudi nini tunachoangalia ni namna tu ya malezi na makuzi kule ndani. Wakati mwingine wale wanaoelewa zaidi hata wanatenga muda wa kuongea na mtoto, wanaongea naye. Nilisikia baba mmoja anamwambia mke wake kwamba ukisikia anaanza kurukaruka, ilikuwa ni miezi kidogo imesogea, anamwambia ukisikia anarukaruka niambie. Na kweli mama alipokuwa mjamzito akisikia katoto kule ndani kanaanza kupiga zile sarakasi, anamwambia njoo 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 baba fulani. Alafu baba anasema tulia tulia. Na kwa kweli katoto kalikuwa kanatulia. Sikilizeni, malezi yanaanzia kutoka tumboni wapendwa. Sikilizeni, kuna hatua ziko kama tano. Waandishi wanajaribu kueleza, kila mwandishi anajaribu kueleza kwa namna ambavyo anaeleza. Kuna wengine wameeleza tano, wengine wameeleza sita. Nimejaribu kuziangalia kidogo. Angalau hizi tano tunaweza kuziangalia. Wacha nizungumze kuanzia sasa, siku ya kwanza, malezi, namna ya kumlea na kufahamu tabia yake. Stage ya kwanza, all stage. Hii inaanza siku ya kwanza mpaka miaka miwili. Tabia yake ya kwanza, anakula kila kitu, anaweka mdomoni. Na ndio maana ukimpatia maziwa au ukimpatia maziwa ya mama yake pale, anapitia haraka haraka, anakula, yuko tayari kuingia kwenye matakataka. Wanakula. Ukimwekea kitu chochote anameza. Ukimpeleka kwenye maziwa ya mama yake atapambana nayo vizuri kabisa. Daktari ataeleza namna gani hayo maziwa yatumike, lakini anabugia kila kitu. Kakiwa kadogo haka kanakozaliwa, maziwa ya mama wanaelezwa kile kina mama, na daktari atakuja kuzungumza, ni ya muhimu sana. Yeye anabugia kwa sababu gani? Katika maisha yake cha kwanza anashughulika na unyonyaji kwenye mdomo. Mwaka wa kwanza huo mpaka kwenda mwaka wa pili, hii siku ya kwanza hii mpaka miaka miwili hapa anashughulika na mdomo, shughulika na mdomo kila sehemu, sio vidole tu, anameza, weka mdomoni kila kitu. Akikaa kidogo anaweka mdomoni. Sasa hapa kuna changamoto moja.
Wazazi wanakumbana nayo. Mtoto anapokuwa anaweka mkono yake katika mdomo, wanadhani wengine kwamba ni mlafi. Na hapana wapendwa, hawezi kuendelea. Tafiti za kisaikolojia kuhusu watoto zinaeleza kwamba akifikisha miaka 2 ataacha. Muda ukishapita tu hawezi kuendelea. Miaka ile inamhitaji kulambalamba, kushikashika, kutafuna, kuweka mdomoni. Kila kitu ni mdomoni, kila kitu ni mdomoni, kila kitu ni mdomoni. Sikilizeni wapendwa, hatuna haja ya kuwazuia hawa wapendwa. Hawa watoto wadogo wanapokuwa wakishughulika na kulambalamba na kula na kutafuna kila kitu wanachokiona, hatuna haja ya kupambana nao. Ataacha tu mwenyewe muda ukishapita. Nyinyi ni shahidi. Kwani kuna mtu yeyote hapa kwa wakubwa anaendelea kunyonya vidole sasa hivi? Hakuna. Tuliacha tu sisi wenyewe. Kwanza ni aibu. Mtu mkubwa umeweka mkono mdomoni, unaongea na familia yako. Hakuna. Hatuendelei tena baada ya ule muda tukishapita, ni kipindi tu cha muda mfupi kinaondoka. Kwa hiyo hatuna haja ya kushughulika nao. Ya pili, hatua ya pili ni hatua ya kuenda chooni. Mtoto akishafikisha mwaka wa pili mpaka miaka 4 pale, anajisikia vizuri kwenda chooni masaa yote, kwenda kujisaidia kila saa. Angalia sifa zake za kipekee na mashauri kadhaa ambayo utafiti zinazoshughulika na malezi ya watoto. Anasema hivi, mtoto wakati huo anafurahia sana kwenda haja mara kwa mara. Wanawake mmepewa karama ya ajabu sana kukaa na hawa watu hawa kila saa chooni, chooni, chooni. Mungu awabariki sana kina mama wa Kehancha. Mungu awabariki sana kina mama wa Nairobi mnaonifuatilia. Mna karama ya ajabu sana kukaa na watoto. Hawa jamaa wanapenda akifika pale, wana saikolojia wanasema akifika pale anatulia zaidi ya mazingira mengine ukitoa usingizi. Hapo akifika ndio anasikia raha zaidi. Hauna haja ya kumharakisha kutoka pale, muache tu, ndio raha yake na yeye kukaa pale. Akienda kule shughulika na yeye, mwangalie tu. Mzazi anapaswa kuongeza uangalizi tena wa karibu sana, aongeze ukaribu wao wanaangalia. Maana sasa kwa vile anapenda kwenda kule na yale maeneo kwa kweli ni machafu. Mzazi angalie, asogeze uangalizi karibu, weka uangalizi wa karibu. Hata kama unamwachia msichana wa kazi, mama, shughulika na mtoto wako, angalia usalama wa mtoto wako. Anashauri mtoto aelekezwe vizuri kutumia choo na kutoa taarifa. Aelekezwe vizuri, atumie vizuri na atoe taarifa kwa wazazi kwamba sasa mama, kila mmoja ana maelekezo ya kwake. Mwelekeze vizuri mtoto anapoendelea kukua, mwelekeze vizuri. Na ngojeni niwaambie, akielekezwa vizuri atakuwa anatoa tu, hata kama hajui kuongea maneno vizuri, anafahamu yako maneno yao machache machache wanaweza kuyasema. Kwa Kilugha kule mnafahamu, wewe uliyeko Zanzibar, uliyeko Tanga unafahamu. Kila mzazi anaweza kumwelekeza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Kwa sababu gani? Bakteria, uchafu na kuwepo pale masaa mengi, asiposafishwa vizuri huenda kuna maradhi mengine yakapofundishwa vizuri. Na ndio hawa wanaoendelea miaka mingine tunaanza kusingizia sijui ni ugonjwa, sijui ni nini, sijui atafune ndevu za nini, ndevu za mahindi. Yasingetokea hayo kama angefundishwa vizuri, kama angeelekezwa vizuri.
Maelekezo mazuri anapoanza siku ya kwanza, anapoanza kukua, anapofikisha miaka ile miwili, anza mazoezi mama, anza kumwelekeza vizuri. Na baba, wakina baba mnapongeza wale ambao mnashirikiana na wake zenu, na ndio wito wa majuma haya tunapoanza na watoto. Na leo kwa kweli tunaanza na watoto. Huenda kama tutazungumza ndani ya siku hizi mbili tatu, tutazungumza, tujikite, tuangalie saikolojia ya watoto na malezi yao vizuri, na baada ya hapo tutang'oa nanga tukiendelea na vijana na wanandoa. Hatua ya tatu ni utambuzi wa jinsia. Hii hatua akishafika kwenye phallic stage kwenye miaka 4 mpaka 12, wengine wanapunguza kwa maelezo ya waandishi mbalimbali, wanapunguza na wengine wanaongeza ile miaka. Hapa anatafuta, anajifunza jinsia, anajitambua. Anajitambua kwamba yeye ni wa kiume na yeye ni wa kike. Hii ndio miaka anapoanza kujitambua mtoto, anajifahamu. Mama anavaa gauni na baba havaa gauni, hawezi kuvaa gauni, anavaa suruali. Akivaa, kumbe nikiona amevaa suruali huyu ni mwanaume. Lakini hata kama ndio maana tunawachanganya sasa wazazi, tunawachanganya watoto kwa ajili ya kwa malezi ambayo tunafuata kwa namna mbalimbali tofauti na tamaduni za kwetu. Tunawachanganya, wakati mwingine tunadhani kwamba watoto hawa wamebadilika tabia. Ni kwa namna ya malezi ambavyo tunawalea, kwa namna ya mionekano, kwa namna ya maneno na kwa namna ya maisha tunavyoishi. Basi hapa ndipo wazazi mtoto huyu anajifunza kufahamu kwamba nikae na nani kwa ukaribu. Wazazi wenzangu mnalifahamu hili. Hapa ndipo wakati vijana wa kiume wanatambua kwamba kumbe nikae karibu na mama. Hapa ndipo wanapochambuka wale wa kike wanasogea sogea karibu na baba. Tutaendelea kujifunza. Kuna madarasa mengine kadhaa kwa hizi siku chache tunapoanza katika malezi ya watoto, namna gani kwa wale ambao kwa kweli wazazi mmekuwa mna maswali katika familia zenu kwamba mimi wa kiume wakati wa hao wa kike wananitenga, wanakaa mbali na mimi. Huenda katika siku hizi chache tutakapokuwa tukiangalia malezi na namna ambavyo unapaswa kukaa na watoto wako, huenda wale watoto wako wa kiume wangeweza kukaa pamoja na wewe, wewe wa kiume, huenda wale wa kike na wewe mama wangeshirikiana na wewe. Ni hapa tu katika haya malezi. Ndipo hapa katika umri huu ndio wakati wa kumjengea mtoto. Katika miaka hii anapofika katika hii hatua ya tatu, ndio wakati wa kumjengea mtoto kujiamini na katika kufahamu mahusiano mbalimbali, mambo mbalimbali ya kijinsia. Unamwelekeza namna ya kujiamini. Katika nchi zetu, nchi zilizoendelea, wao wamejikita vizuri sana kufahamu mambo haya, namna ambavyo anaweza anavyoingia katika mabadiliko, anajikita vizuri. Ndio muda ambapo mzazi wa kiume, kama mtoto anakufuata wa kike, maana yake kwamba huyo wa kike unapata muda, anapotumia mzazi wa kiume anatumia muda wa kumwelekeza vizuri binti huyu anapoendelea kukua. Ndipo wakati huyu mama anayefuatwa na watoto wa kiume anatenga muda wake vizuri kuwaelekeza maisha yao na maendeleo yao ya maisha, namna ya kujiamini na namna mbalimbali za maisha ya kwao katika maisha ya kijinsia. Hatua ya nne ni hatua ya michezo na kujifunza. Hii inaanzia miaka 6 mpaka 12. Katika hatua hii ina sifa kadhaa. Angalia mawazo yao wakati wote, akishafika miaka hii ni kucheza tu. Hana mambo mengine kichwani. Yeye ni kucheza tu. Kucheza na kwenda shuleni. Anapenda ashirikiane na wengine, watoto wengine katika michezo yake, ashirikishane na wengine. Na kwa vile watoto wenzake wengi wako shuleni, anapenda sana shuleni. Hautamzuia kwenda shuleni. Ni wakati huu. Lakini wale wengine wale wa mwanzo, ile hatua ya kwanza na ya pili kule, ya pili na ya tatu, ndio hao wanaokataa kwenda shuleni. Wakati ule anasema siendi shuleni, na baba anachukua fimbo anaanza kumwambia sasa nenda shuleni, anasema sitaki.
Nenda shuleni sitaki. Lakini hapa katika wakati huu ndio wakati anapopenda kwenda shule sana. Kwa sababu gani? Kule wakati wa mapumziko ikishagongwa kengele ya saa 4 ndio hiyo wa kwanza kuruka kwenye juu ya dawati na kushangilia. Ndio huyo wa kwanza ana mpira tena, wana mipira kwenye mabegi yao kule wanapokwenda shuleni, ana mpira kule wa makaratasi ameufunga vizuri. Huo ndio ana vifaa vya mchezo. Wazazi waelewa wakati huu katika hatua hii ya 4, mzazi mwelewa ndio wakati anamnunulia mtoto wake vifaa vya michezo, nguo za michezo. Anatenga muda wake kwenda na watoto kwenda kucheza nje ya mji. Anatenga muda wake kucheza na watoto. Maana wanahitaji pia wamuone hata baba yao namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana nao, mama yao ambavyo wanaweza kucheza nao. Sikilizeni wapendwa wazazi wenzangu, tengeni muda kucheza na hawa wanapokuwa kwenye mida hii. Nunua tu tracksuit, kimbia kimbia. Utashangaa unaongeza upendo kwao. Hata yule wa kiume, yule ambaye kwenye hatua ya 3 tumeiona kwamba alikuwa anakutenga tenga, utakapojiunga na yeye anapofika hatua ya 4, unatenga muda wako kucheza na yeye na kuongea na yeye, unatengeneza urafiki wako. Hata mambo yako unayotaka yapite kwa mtoto yatapita, yatakaa vizuri. Unajua wakati mwingine kuna familia moja miaka ya nyuma sana, nikiwa bado mtoto mdogo, tulikuwa tukienda shuleni tukakuta baba mmoja amekanyagwa, anapigwa na watoto wake. Tafiti za kisaikolojia za kuhusu malezi ya mtoto zinasema ndio wakati watoto hawa katika miaka hii hatua ya 4 wanapojifunza tafiti za kwao, na wanakuwa na udadisi na maswali mengi sana. Wanafanya tafiti nyingi sana. Wale wazazi wenzangu, wale wenye simu kubwa, mtakubaliana mimi, ndio wakati ambapo watoto wanakuuliza maswali mengi mengi kidogo, hata unashindwa kuyajibu. Wakati mwingine unamwambia haya, chukua simu, anaenda ka Google huko. Ndio wakati wale wanakuuliza. Na wakati huu ukimruhusu vizuri, ukatenga muda wako kukaa pamoja naye na kuona msikiliza na kumpatia uwanja wa kwake, utapitisha kijana mzuri sana. Yale ambayo unataka yapite kwake na yapenye kwake, huenda wakati mwingine katika zile hatua zile za awali hazikuingia vizuri, hapa zitapenya vizuri. Kwa sababu gani? Ana muda wa kucheza, ana muda wa kukusikiliza, ana muda pia mwingine wa kubadilisha kuingiza akili yake, inakuwa iko nyepesi sana kudaka yale ambayo anajifunza kule shuleni. Hapa ndipo wakati wa nyimbo zinapokuwa, anaweza wa kujifunza nyimbo. Walimu wa kwaya ndio wakati wa kushughulika nao sana. Wale ambao wako kwenye idara ya watafuta njia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, miaka hii ndio kanisa limekuja na utaratibu hawa vijana waingia kwenye idara ya watafuta njia kule. Hapa ndipo kanisa linajengeka hasa. Kanisa linajengeka sana. Na ndio maana kanisa ni la muhimu sana kuangalia nani anashughulika na watoto. Na viongozi wazuri wa kanisa wanaangalia huyu tuliyempatia kulea watoto, wanatenga muda wao kumkagua mlezi wa watoto. Kwa sababu gani? Makosa madogo tu yakifanyika hapa, hatuna kanisa pale mbele. Hatuna kanisa lililo zuri vizuri. Waimbaji wazuri ndio wanapatikana wakati huu. Hatua ya tano na ya mwisho. Hatua ya tano na ya mwisho. Hii ni hatua ya balehe, genital stage. Hii ni kuanzia miaka 3 kwa mabadiliko mbalimbali yanavyoweza kutokea. Miaka ya nyuma ilikuwa ni zaidi ya hapa, ilikuwa 17, 16. Kadri miaka inavyoendelea sasa kwa inazidi kushuka. Naam, tunaweza nimesema 13 angalau kwa wastani, lakini wakati mwingine inashuka hata zaidi ya pale. Hapa angalia hii tabia inavyokuwa. Mtoto anakuwa na utashi wa kujitegemea na hisia za kupenda, anataka akae peke yake. Hapa ndipo mtoto wakati mwingine unamuona anatengeneza kachumba ka kwake, anatamani awe na kachumba ka kwake. Kwa wazazi wenzangu, miaka hii inapofika, mtengee chumba cha kwake, muache abaki huru kule ndani. Utakuta kale kameza kadogo kale ambako utakuwa umemwekea kule, ameanza kupanga panga vizuri.
Anapanga, anatengeneza maisha ya kwake. Kwa wale wa vijijini kule utakuta huu ndio wakati angalia, ndio wakati watoto wanaanza kutafuta kanjiwa, anaweka kwenye nyumba pale, anatafuta namna ya anawaza namna ya kutafuta pesa, anakwenda anakwenda kule kijijini, ananunua maembe analeta, ananunua mihogo analeta kule shuleni, anaenda kuwauzia wanafunzi wengine. Huu ndio wakati anataka na yeye anajifunza kujitegemea. Wakati mwingine hata soksi ananunua na kakiatu kidogo. Ndio wakati anatafuta namna ya kujitegemea. Lakini sifa nyingine anaanza kuona hisia za kupenda. Anajifunza na kutumia fikra zake, sio za mzazi tena. Katika zile hatua za awali mara nyingi anasikiliza sana mtoto maelekezo ya mzazi, mafundisho ya mzazi. Lakini hapa mzazi aliye makini anaelewa kwamba hapa anabadilika, hataki kuna mambo mengine nitakuwa nikimwambia anayakubali, lakini hayatekelezi. Mafanikio katika hatua hii ni matokeo ya uwekezaji mzuri wa hatua ya kwanza mpaka ya nne. Hatua ya kwanza mpaka ya tatu zikiwekwa vizuri, wapendwa, ni za muhimu sana. Zile hatua za kwanza, ya pili na ya tatu katika malezi, ili kusudi hii hatua ya mwisho ifanikiwe vizuri. Hatua ya balehe ni ya mwisho kabisa katika malezi, kwa vile ni ya mwisho, inashughulika sana, inaboreshwa na zile hatua zile za kwanza. Katika kipindi hiki mzazi anapaswa kuwaelewa watoto na kuwashauri, sio kugombana na mtoto. Sio wakati wa mtafaruku kati ya mtoto na mzazi. Maana sasa utajikuta huko kwenye ugomvi na mtoto na mtafaruku mkubwa na uadui kati ya yeye na wewe. Kinachotumika sana wakati huu ni mashauri mengi. Mzazi aliye makini na anayelielewa hili anatumia muda mrefu kuzungumza na yeye, anatumia muda mrefu kumwelekeza namna ya maisha haya, namna ya kujilinda, kwa namna ya kujihimili katika maisha yake. Hapa ndipo tunapata waaminifu. Kanisa tunaweza tukapambana kuwashauri washiriki kuwa waaminifu. Ni hatua hii hawakufundishwa vizuri, hawakuelekezwa vizuri. Kanisa mahali popote pale pale Nairobi, tengeni muda wenu vizuri. Wazazi, mama, tenga muda wako vizuri. Baba, tenga muda wako vizuri. Ongea na mtoto wako unaporudi kwenye kazi zako, hata kama uko kwenye kazi zinazochukua muda mrefu kama za wachungaji. Sisi wachungaji tunakaa muda mrefu, tuko nje ya nyumba zetu. Sikiliza, unapopata nafasi za kwako, tenga, zungumza na wao, maana ndani ya miaka hii wanahitaji kushauriwa sana. Tenga muda mwingi kuzungumza, tenga muda mwingi kuzungumza. Wakati wanapokuwa wana gasi gasi, ndio wakati wa kupambana na tabia ya kwake, sio kupambana kwa fimbo. Hapo utatumia fimbo na hazitaingia, na tutakuwa tumemharibu kabisa huyu mtoto, na kwa kweli tabia yake itakuwa imefikia mbali kabisa. Wapendwa, katika kitabu cha Zaburi sura ya 127 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu. Bwana Yesu asifiwe. Jaza podo, podo lako liweke vizuri kwa mtoto wako. Tengeneza muda wako, tenga muda wako na mtoto wako katika nyakati zake zote, hizi hatua zote. Tenga muda wako, zungumza na yeye. Biashara zile unazozifanya pale Nairobi, unazozifanya pale Kisii, unazozifanya pale Kongo, unazozifanya pale South Africa, Saudi Arabia, sikiliza, hapo Dar es Salaam unazozifanya pale Mbeya, unazozifanya rafiki yangu mahali popote pale ulipo Afrika ya Kati. Sikiliza rafiki yangu, Tenga muda wako kuzungumza na mtoto wako, ili baada ya miaka mingine inayokuja kule utakuwa umetengeneza jamii itakayokufaa wewe na jamii ambayo kwa kweli itakuwa faida kwa kanisa, lakini pia itakuwa faida kwa jamii yote. Na hapo ndipo mbingu ndogo na makusudi ya Bwana kuanzisha familia katika maisha yetu itakapokuwa imekamilika. Huenda kwa kujikaza, kwa kufundisha vizuri familia yako vizuri, kwa kufundisha vizuri mtoto wako, huenda utamuokoa. Huenda siku moja atasema, baba yangu asingekuwa baba yangu kutenga muda huu, asingekuwa mama yangu kutenga muda kuzungumza na mimi. Na kumbukumbu zinabaki kwa watoto. Unapotenga muda wako kuzungumza na yeye, unapotenga muda wako kumshauri, zile kumbukumbu zinabaki. Hata kama miaka itafika wakati mwingine atabadilika, lakini ile kumbukumbu itabaki. Hawa ndio baadaye wanarudi kanisani. Hawa ndio baadaye wakiondoka, wakiliacha kanisa ndani ya ile miaka wanapokuwa bado wanaendelea kukua, wanaliacha kanisa, wanaingia kwenye kuvuta bangi, wanaingia katika maisha yasiyompendeza Mungu, huenda yaliyo mbali kabisa, yaliyo asi. Baadaye kwa sababu ulikuwa umepandikiza, Mungu analeta ile kumbukumbu ya kwao. Hawa watoto watarudi katika hatua ile ya awali. Mungu atusaidie. Saidie sana washiriki wenzangu mnaonifuatilia mahali popote, na wewe rafiki uliyekaribishwa kwa ajili ya kuangalia masomo haya, endelea kufuatana na sisi katikati ya majuma haya mawili. Tutakuwa na vipindi vingine kesho kwa ajili ya malezi ya familia. Lakini sio malezi ya familia tu, hatutaishia malezi ya watoto. Tutakuwa na mafundisho mazuri kwa ajili ya vijana. Baada ya vijana tutakuwa na mafundisho mazuri katika kipindi hiki, katika ndoa zetu, namna gani tuzihendo changamoto za ndoa zilizo ngumu. Bwana akusaidie sana. Tenga muda wako ufuatane na sisi katika siku hizi chache zilizobaki tulizoanza nazo sasa toka jana mpaka tutakapokuwa tukihitimisha. Mungu atusaidie sana. Nikualike tupate kuomba. Unaposafiri, unapotembea na gari lako, unaweza ukapaki gari lako rafiki yangu, unaweza ukasimama ukaweka gari yako pembeni, tuweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa kipindi hiki umetupatia kujifunza juu ya mahusiano yetu na ndoa zetu katika maisha yetu. Kipindi hiki ndani ya siku hii ya leo umetuelekeza namna bora ya kuishi na kuwaelekeza watoto wetu. Kaendelee kutufundisha tena na kesho vizuri, na katika maisha ya vijana na katika maisha ya ndoa zetu zilizo ngumu, ambazo kwa kweli zimekuwa na utata. Kina baba na kina mama hawa waliokuwa wamewaza, wamefikia mawazo magumu, Yesu kawasaidie. Kipindi hiki kiwe cha baraka kwao. Katusaidie sote, naam, hata tutakapokutana tena katika kipindi hiki, katubariki sote katika jina la Yesu Kristo. Amina.